Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Marcus na in the package Concept TV. Make sure umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kuendelea kupata update zote zinazoendelea humu ndani. Mi IG natumia im_Peter Marcus, ni Marcus Marcus. Tunaweza tukasema Afrika na Rolls Royce ama Rolls Royce na wanamuziki wa Afrika. Nasema Rolls Royce na wanamuziki wa Afrika kwa sababu gani? Mara kwanza, mtu wa kwanza kabisa kuingia sokoni na kujitutumua alikuwa ni Davido, msanii kutoka Nigeria. Aliingia kiwandani na kuchukua Rolls Royce. Siku chache tena mbele, mara baada ya kimya cha muda mrefu na watu kuuliza vipi Diamond mpaka leo mbona hatuone Rolls Royce na kitu kama hicho, lakini Diamond alirudi tu Bongo kwenye tuzo za BET, Diamond alirudi na Rolls Royce yake, lakini ika make headline sana hapa Bongo na kusumbua vichwa vya watu na kuona kuwa yes, sasa dream imekuwa kweli mara baada ya Diamond ile gari ambayo alikuwa anaiota sana kwa muda mrefu kufanikiwa kununua. Lakini siku chache pia mbele, msanii kutoka Nigeria Burna Boy, sasa hivi wanamuita Grammy Boy, naye ameingia sokoni na kwenda kuchukua Rolls Royce. Wow, inaonekana Rolls Royce sasa hivi imekuwa vichwani vya wasanii wengi hapa Afrika, na kwa sababu ni gari ya gharama, na pia msanii kumiliki gari kama ile inakuwa inakuongezea CV. Lakini pia Burna Boy licha ya kumiliki Rolls Royce, lakini pia anamiliki Ferrari, ni gari ya gharama sana kwa wote tunajua, lakini pia anamiliki ndege. Bwana Burna Boy kiboko. What's your comment? Naitwa Peter Marcus na in the package ya Concept TV. Make sure umesubscribe, lakini pia kutufollow kwenye social network zote tunatumia Concept TV, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok. Mimi naitwa Peter Marcus as I told you, na IG natumia im_Peter Marcus. Shout out to my biggest producer anaitwa Silvanus.